$270 from $10, watu wangu, na unalialia hapo hauna capital. Haya basi, so acha tuendelee mahali tuliachia. So ukiangalia hapa tuliachia $270.34, and then I'm recording this video on 20th, so I was supposed to continue the next day ambayo ilikuwa jana 19th, but sikuweza. So nataka niendeleshe saa hii mpaka tufikishe target, alright? So haijalishi itatuchukua siku ngapi au masaa ngapi, okay? Bora tufikishe nini target, alright? So acha nianze kutafuta opportunity, bora tu tufikishe nini target, hakuna mbio, pole pole tu, pole pole tu. So hapa acha ni change to 1 minute, alafu ni sell. Nitakwambia kwa nini nimesell. Nimeona opportunity ingine hapa na macho, nimeanalyze tu na macho, nikaona opportunity itaniacha nikisleki. So ndio hiyo, that's the reason why I've placed that trade. So I'm expecting reversal to the downside. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni kama breakout minor retest. Na expect endelee kushuka kwa sababu ame break hii zone. So hii ni kama ka retest. So that's why nimeweka 1 minute, imetosha ka pullback kidogo tu, alafu hiyo nini hiyo profit ingie. So nimeinvest $100 and I'm expecting $89 profit kwa hii trade. So tutakuwa tumeingia kitu kama 300 and something, sawa? Yeah, so let's wait for results. Tumebakisha some few seconds. Nice. So ishaingia vile tu nilikuwa nimepredict. So tuko 362 point six, point three four dollars, alright? So the next trade, acha tu ni maintain hapo kwa mia kwanza. Acha ni maintain kwa so kwanza. Haya, kuna kitu hapa. Hapa pia nitatumia 1 minute. Hapa najua wataguza tu down wa reverse. Acha uone, ndio hiyo wanakaribia. So naangalia line. Naangalia line ndio hiyo. Fike tu kwa hiyo wiki ya juu imekataa. Hapo wangeguza tu hivi hii line hapa, hii wick, hiyo wick hapo wangeguza tu hivi ingedunga downtrend na 1 minute. Juu hapo wanaguza hivi kwa wameenda. Hiyo sasa wamekataa. Hapo wangeguza ingeingia vizuri sana. So hiyo ishatuacha, hiyo ishatupita. Aha. Acha tuone kuna nini hapa. Kuna kitu hapa. Kulikuwa na channel mzuri hapa sana. Remember I'm using strategy yoyote, hakuna ati kuna specific strategy natumia, na combine zote, na combine strategies zote, ikiwa ni SCA strategy, ikiwa ni channel strategy, ikiwa ni BBS strategy, ikiwa ni break box strategy, zote nazitumia. So hii ni channel, actually ni channel hapa ishatuacha 1 2 and 3, hiyo ishatuacha. Cha tafute ingine, opportunity ingine, consolidation ndio hii hapa. Haya, hii inaitwa ranging ama range box strategy. Tunatumia range box strategy ndio hii hapa. Hii sana ya consolidation. Wakiguza hapo tunaweza sell na 1 minute, ndio hiyo another 100 investment. Tuna expect wafanye nini? Washuke wakiguza hiyo nini ya juu, sawa. Haya, bado wanajikokota, acha tuongeze nini tuone vizuri, then tuweke rangi ya baraka. Ndio hiyo sasa, tumeweka rangi ya baraka. Wakiguza tu hapo tuna sell. Okay, haya ndio hiyo, tuko ready ready and so nime sell nikiexpect washuke in the next 1 minute. So acha tungoje results.
Hii imeenda kama kawaida, kuna losses. So hii ime break, acha tuiache hivyo, hiyo ime break, hatuwezi trade hapo tena. So acha tutafute opportunity ingine, acha tutafute opportunity. Okay, kuna ingine hapa, hii ni ya box, tuko na ingine hapa, hii ni ya box, hii ni ya box bado, range box strategy. Ndio hiyo. So hii bado ni same tu na ile yenye imetugonga. So hapa tutaekelea tu 100, tuweke hiyo 100 tu maintain hapo kwanza. Na hapa tukimess kidogo hivi tutajipata kwa $5. So tukue makini sana, tutakuwa makini kabisa. Haya, let's get ready. Ndio hiyo. Ukiguza tu hapo inaekelea. So hii lazima irudi juu, hii nayo lazima. So another $100 investment for 1 minute, tuna expect ifanye nini? Ipande juu. Haya, so hiyo ilikuwa kidogo hivi iturambe tena, lakini Mungu ni nani? So hiyo imeingia, but naona tuachane na range box sasa. Juu range box ni kama inataka kutubambua. Acha tutoe hizi zitaturudisha nyuma, acha tutumie tu ya kawaida. Kama hapa naona kuna kitu sorry, acha niekelee 130, 134 hiyo ya juu. Acha ni sell hapa na 2 minutes. Tumechelewa tena, nimechelewa kwa nini? Kuna kitu hapa naona hizi, that's why nilitaka kusell hapo. Hii ishatuacha, hii tuiondokee, hiyo imetuacha hiyo kwenda kabisa. Ona venye imemove vizuri. Haya, acha tuone hapa. Hapa kulikuwa na nini? Hapo weeks ni mingi sana, hata nashindwa ni gani. Kuna kitu hapa, acha niekelea hapa, niekelea hapo. There is something nimeona watu wangu, so I've seen something here. Kuna kitu hapa, sawa, kuna kitu hapo, kuna kitu hapa, ndio hii, very clear. You can see this, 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 this one here, alafu this one. So 2 minutes imetosha. So hiyo ndo prediction yangu sasa, sawa. Acha tungoje results. Haya basi, hiyo pia imeingia mara dat dat, tuko kwa $473. Alright, 773, 473.60. So next trade nitaekelea 173, alright, 173 ndio ikienda tutakuwa tumebaki na $300. Sawa, hesabu rahisi. So hiyo unaona bado inaenda vizuri. Alright, pure price action guys, unaangalia 2 weeks, unaangalia 2 weeks na unapata entries. Alright, and after opportunity hapa kuna kitu, we have something here but iko mbali, still far, but iko mbali, iko mbali, iko mbali, yo iko mbali sana. Acha niweke notification. Hii pia imetuacha, was a nice one, imeenda. Hii inakuja hapa chini. Acha tuende huku chini kidogo. Okay. Hapa kuna kitu watu wangu, hapa kuna kitu. There is something here guys, there is something today in the house of the Lord. Hii hapa there is something here guys, there is something hapa. Yeah, tumie gani bana? Acha tutumie hizi za juu. Okay, haya. So ndo hizi wicks, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Nimejaribu kutumia hii lakini nikaona hizi zitaachwa nje mingi, so hizo hatuzifai kuziacha nje, so tukizi nani hivyo at least tunaona iko na touches mingi, iko best. Alright, lakini hiyo opportunity haiwezi nini saa hii. Hii imebreak hii, tungekelenge tunyorosha. Haya, tuko na ingine hapa inakuja kuretest na fujo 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 fujo, inakuja kuretest hiyo zone, lakini hiyo momentum inakuja nayo. Acha niweke break, acha niweke break, break ndio hii break, ndio hiyo. Ikivuka hapo hapo hawapiti, acha tuone, ndio hiyo. Ikivuka hapo trend line hawapiti. Vuka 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 vuka, ndio hiyo, ndio hiyo. Kujeni mpaka kwa trend line, mama yangu, ndio hiyo. Wasijaribu kuenda juu, wasijaribu kuenda juu, wasijaribu kuenda juu, ndio hiyo. Cha warudi. Haja wanakuja, ja wanakuja, wangoje kwa hiyo trend line hapo hapo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. So inamaanisha tungeweka 2 minutes kwa hii zone, wangetunyorosha vibaya sana. Sasa tungoje results hapo. Sasa tuko safe than ever, au sio? Haya, acha tungoje results.
Hapo nilikuwa nimeshikilia roho hapo. Nilikuwa nimeshikilia roho. So nimenotice kitu hapa, tungeweka na 1 minute kwa zone tungepata, lakini 2 minutes kingeturamba. Alafu kwa hii trend line tungewekelea 1 minute kingeturamba, 2 minutes imetupea. Unaona? Trading si rahisi. Wanasemanga trading is not for the weak. Sawa? Lazima ukuwe strong, lazima ukuwe strong. Acha tutafute ingine, but before tuko kwa 636, so tumebakisha 400 ama 370 something, 370 hapo tufikishe $1,000, au sio? Haya, so next trade tuwekele 200, tuwekele 200 kwa next trade. So tukue makini sana, trades mbili tu, only 2 trades nikicompound and tunakanyaga $1,000, then na withdraw, au sio? Yeah, so acha tuone opportunity kama tutapata. Lakini 200 ikienda itarudisha nyuma, itarudisha nyuma sana. So hapo inafaa tutafute kitu sure shot, au sio? Kitu sure bet. USD BDT wanasemaje? BDT iko wapi? Acha ni search hapa. DT ndio hii. Ayayayayayaya. Imagine walifika, mama yangu, yao wanarudi. Wanarudi, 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 wanarudi. Hii sasa ni gani tena? Ya wanakam. Let's get ready to sell. Hey. Ndio hii. Ndio wamevuka nje watu wangu. Sasa lakini hapo tuko safe. So let's wait for results. Hapa I just hope itaingia juu. Hii ikienda nafungia hapo. Hii ikienda nafungia hapo, tutaendelea kesho, sawa? Ikienda nafungia hapo, tutaendelea kesho. Hii inakaa nikaishaenda hii. Hii ikienda sasa tuachie hapo, tutaendelea kesho, au sio? Ya hii tusiforce, pole pole tu. Tufanya blunder kuweka 200, lakini ni sawa tu. At least from 270 to 436 bado tuko sawa, okay? Yeah, so wacha tufungie hapo. Tuendelee kesho. 1000 lazima tufike, au sio? Yeah, 1000 lazima tufike. So bye bye 200, bye bye. So kama una watch video kwa hii channel mara yako ya kwanza na hauja subscribe, make sure ume subscribe, ndio anytime nime upload video kama hizi unakuwa kwanza kufanya nini? Kujulishwa, au sio? Na pia kama unataka plan ku trade na price action hivi venye na trade, link iko hapo kwa description, unaweza enda uclick ulearn kila kitu unafaa ujue kuhusu price action, au sio? Ulearn ku trade na price action kama mimi, au sio? So acha tungoje ifunge ndio tufunge, au sio? So kabla ifunge mnafaa kuwa mna subscribe. Subscribe kama huja subscribe, subscribe, subscribe kabla ifunge. Subscribe. Imefunga. So 200 imeenda na tunafungia hapo. So let's meet in the next video.